Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania limemkuta na hatia muuguzi Valentine Kinyanga wa kituo cha afya Mazwi ambaye alilalamikiwa kwa kosa la kumpiga vibao mama aliyefika kujifungua kituoni hapo mnamo tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka huu na kumpa adhabu ya kumwondoa kwenye orodha ya wauguzi na wakunga Tanzania, huku akitakiwa kurejesha vyeti na leseni kwa muuguzi mkuu wa mkoa wa Rukwa ambaye atawasilisha kwa baraza. Akisoma hukumu hiyo jana mbele ya wakili wa serikali Fortunatus Mwandu, mwenyekiti wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania Abner Mathube alisema baraza limemtia hatiani mlalamikiwa chini ya kifungu cha 26A C ya sheria ya uuguzi na ukunga kwa kosa la kwanza na la pili. Mathube amesema kwa kuzingatia utetezi wa mlalamikiwa na ushahidi uliotolewa na mlalamikaji na mashahidi na kwa kuangalia uzito wa makosa yaliyobainishwa dhidi ya mlalamikaji ya kwamba angeweza kusababisha madhara makubwa kwa kumchapa vibao mama ambaye alikuwa tayari amekwisha jifungua pasipo msaada wake, muuguzi huyo alipaswa kumhudumia kwa weledi na upendo mkubwa.
Kutokana na hoja zote zilizobainika, baraza linamtia hatiani mlalamikiwa chini ya kifungu cha 26A na C ya Sheria ya Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa kosa la kwanza na kosa la pili. Kosa la kwanza na kosa la pili. Hukumu. Kwa kuzingatia utetezi wa mlalamikiwa na kuzingatia ushahidi uliotolewa na mlalamikaji na mashahidi, umethibitika mashtaka yote kama yalivyoshtakiwa yalivyotolewa kwa mlalamikaji. Na kwa kuangalia uzito wa makosa yaliyobainishwa dhidi ya mlalamikaji ya kwamba angeweza kusababisha madhara makubwa kwa kumchapa mama ambaye alikuwa tayari amejifungua pasipo msaada wake. Hivyo baraza linampa adhabu ya kumuondoa kwenye orodha rolls ya wauguzi na wakunga Tanzania.